Yes, ni historia nyingine tena imeweza kuandikwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba kwa siku ya jana wameweza kuondoka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya USG Gendarmerie, ambapo Simba imeweza kutinga katika kile kilele ambacho anapaswa kutinga. Ni mambo yapi ambayo yanaweza kukujuza kuhusiana na mchezo wa jana ambao ulikuwa ni miongoni mwa mchezo mzuri kwa Simba Sport Club? Pongezi sana kwa Bernard Morrison ambaye alileta chachafya nyingi katika kipindi cha pili. Tuanze na mambo 10 ambayo yaliweza kuonekana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Gendarmerie. Jambo la kwanza, this is Simba. Wow, just wow, kibabe kikubwa, mnyama Simba anatimba hatua nyingine ya robo fainali ya kombe la shirikisho CAF. Jambo la pili ni sahau kuhusu heshima, sahau kuhusu rekodi. Muda huu akaunti ya benki ya Simba inasubiri bonus ya dola za Kimarekani 350,000 ambapo ni zaidi ya shilingi milioni 800 za Kitanzania. Klabu kubwa yenye malengo makubwa kwa hichi ambacho wameweza kukifanya, ambapo mpaka sasa tunaweza kusema Simba ni mamilioni mwa watu ambao wameweza kupata kile ambacho wanaweza kukipata, na hapa wanaweza kutumia fursa kuwatafuta wachezaji bora zaidi kulingana na hichi ambacho wameweza kukipata kwa siku ya jana, ambayo ni bonus ya dola za Kimarekani 380,000 sawa na shilingi milioni 800 za Kitanzania. Twende katika jambo la tatu. Tumezishuhudia Simba mbili tofauti ndani ya dakika 90. Kwa nini? Kipindi cha kwanza Simba iliongozwa na presha kubwa kwenye vifua vya wachezaji. Kipindi cha pili timu ikaongezwa kwa akili kubwa kichwani, mabao 4 yakapatikana ndani ya dakika 45 ambazo zilikwisha kusalia mara baada ya dakika 45 za kwanza kuisha. Twende katika jambo la nne. Kwa nini presha? Huu ulikuwa mchezo wa maamuzi, ni kama kila mchezaji alipania kufanya jambo kwa ajili ya Simba. Hii ikaanza ubinafsi na kukosa utulivu kwenye eneo la mwisho, na hii ndiyo sababu alipiga mashuti 11 lakini on target ilikuwa moja tu. Jambo la tano, nafikiri kuna kazi kubwa ilifanyika nyumbani au vyumbani wakati wa mapumziko. Saikolojia za wachezaji ilirudi mahala pake, uchoyo ukapungua kwenye eneo la mwisho na kila mmoja akarudi kucheza kwa ajili ya timu. Jambo la sita, Gendarmerie walikabia kwenye mid block lakini hawakuwa compact kabisa. Situation za 1v1 zilikuwa nyingi kwa Morrison. Tactical Pablo alikwenda uwanjani na mpango sahihi. Kama utulivu ungepatikana mapema, mechi ingekuwa imekwisha kumalizika mapema zaidi. Jambo la saba, Morrison what a player. Katika matukio makubwa anakupa thamani yake kiwanjani, mikimbio yake, ubunifu wake, uwezo wake wa kuona pasi sahihi kwenye eneo la mwisho uliwapa wakati mgumu sana mabeki wa Gendarmerie. Jambo la nane, yule Adebayo mtu wa maana sana. Simba wakitaka kujua ubora wake hawatakiwi kwenda YouTube, wamuulize tu Onyango. Mikimbio sahihi, uwezo wa kupiga, what a player. Na hichi ndicho ambacho Simba wanaendelea kukitazamia kwa Adebayo kwa ajili ya kumsajili. Je, hizi milioni 800 zinaweza kumfanya wampate mchezaji huyu kutoka Gendarmerie, a player ambaye alikuwa vizuri sana katika mchezo wa jana? Jambo la tisa, nilipenda sana fighting spirit ya wachezaji wa Simba, wanastahili pongezi kubwa. Kuna faida pia wako nayo kwenye uzoefu wa mechi za kimataifa, hata pale bahati ilipoonekana haiko upande wao bado walitulia sana. Ni miongoni mwa jambo ambalo Simba waliweza kulifanya katika usiku wa jana. Jambo la 10, ongera pia kwa mashabiki wa Simba, mchango wao umeonekana, vibe la maana sana na vitochi tumeviona. Haya ni mambo 10 ambayo Simba wameweza kuyafanya vizuri mpaka kufikia hapa kukujuza zaidi. La mwisho kabisa, hakuna namna, tumshukuru Rais kwa Simba ambayo ilivyokuwa ikifanyika kwa siku ya jana. Siku ya jana Simba wameweza kuonyesha mchezo mzuri, na hayo ndio mambo 10 ambayo tumeweza kuyatazamia, lakini tumpe pongezi sana Pablo Franco Martin ambaye ameonyesha nguvu kubwa na usisitizo mkubwa katika kuyafanya haya. Lakini pia BM3 ni miongoni mwa wachezaji ambao kila kukicha naendelea kukujuza kwamba ni shilingi mithili ya pili, kwamba ukimgeuza upande huu unaweza ukampata na upande huu ukampata. Na hii ndio sifa kubwa ya player kwamba ukiwa nje ni mtu mwingine, ukiwa katikati ya uwanja ni mtu mwingine. Hongera sana Simba Sport Club kwa kufuzu katika hatua ya robo finali, lakini hongera sana kwa kupata milioni 800 ambazo mnaweza kuleta wachezaji bora zaidi. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa kwa uharaka zaidi.